Yes, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unaendeleaje? Hongera kwa majukumu, pole pia kwa majukumu, pole kwa mapambano. Basi ni wakati mle mzuri ambao tunapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu kidogo kwa dakika chache tu ambazo hazitakuchosha. Najua umepambana, umechoka sana, lakini kwa ufupi sana nataka nikushikishe jambo, lakini pia uweze kupokea kitu angalau cha kiroho baada ya mahangaiko mengi sana kutwa nzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme Mungu ule hai, pokea sifa, heshima na adhama kwa sababu unastahili. Ni wakati mzuri ambao unajifunza neno lako. Tazama neno lako la uzima lipo kwa ajili ya kutuponya, kutusaidia na hata pia kutuhuisha. Yupo mtu anasikiliza, yupo mtu anaangalia. Wakati e Bwana, omba kwa jina la Yesu ukapate kumtokea kwa ujumbe mfupi ambao anaenda kusikiliza katika wakati mzuri. Naomba ukamsaidie kuelewa, ukamsaidie e Baba, ujumbe huu usiwe bure katika maisha yake. Kwa jina la Yesu aliye hai nimeomba, amen. Sasa mtu wa Mungu, tamani nikwambie kwa habari ya usikate tamaa. Usikate tamaa, hata kama iko vipi, hata kama mambo yameendaje, hata kama dunia imekusahau, yaani unaona uko kama uko peke yako, ni kana kwamba umepoteza hata ramani kabisa maisha yako. Usiogope na usifadhaike moyoni mwako, kwa sababu yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kutendea na kutufanyia yale makubwa zaidi ya yale ambayo tunayatamani. Yaani kuna wakati wanasema kwamba yale ambayo tuko nayo sisi ni machache sana kuliko yale Mungu ambayo amekusudia kutupatia katika nyakati za mbeleni. Yaani yako mengi mazuri ambayo Mungu ametuandalia kuliko haya ambayo tuko nayo siku ya leo, kuliko haya ambayo tunahangaika nayo mpaka leo, kuliko haya ambayo tunayahangaikia mpaka leo. Kuna mengine tunatoa hata jasho na damu, tunapambana, tunatafuta, hatulali, tunatafuta, tunapambana, lakini kwa kitu kimoja, unaweza huko usifanikiwe, unaweza huko ukahangaika usipate chochote, lakini nachokwambia ni cha kwamba kwa Mungu kuna wakati anafanyaga vitu ambavyo yamkini visubiria kwa miaka 20, yeye anaweza kufanya kwa siku moja. Yaani kwa wakati mmoja anaweza akafanya zaidi ya vile ambavyo ulitarajia, kwa maana ana uwezo wa kurejesha vitu ambavyo ulishapotezaga yamkini hata miaka 20, hata miaka 50, anaweza kurejesha kwa siku moja. Ukiangalia kwa baba watumishi wa Mungu wa kina Abraham na mke wake Sara, walisubiria mtoto kwa muda mrefu sana, walisubiria mtoto kwa muda mrefu sana. Waliopata mtoto wa Abrahamu na miaka 100, na ukiangalia mke wake Sara ana miaka 90. Kwa hiyo ukiangalia tunaona kwamba kuanzia miaka 75 ndipo anakutana na Mungu, ndipo anaanza mahusiano mazuri na Mungu mpaka miaka hiyo ambayo hajapata mtoto. Kwa hiyo wewe usikate tamaa, bado miaka 2 tu, mwaka mmoja, siku kadhaa, usikate tamaa, usiogope, usihangaike ukatafuta njia hata mbadala ili ya kwamba urahisishe maisha yako yaende vizuri. Kuna wengine wa kuonesha namna ambao wamefanikiwa, kuna namna ambavyo wametokezea, wanashine mpaka wewe unatamani ya kwamba ungekuwa kama wao. Lakini kwa kitu kimoja, wao ni wao na wewe ni wewe. Ndio maana mnatofautiana. Hata ukiangalia maisha yako na maisha yake yanatofautiana. Hata ukiangalia jina lako na jina lake yanatofautiana. Ukiangalia hata ukoo wako na ukoo wake unatofautiana. Ukiangalia akili yako na akili yake unatofautiana. Kwa hauwezi kufanana na mtu yoyote. Wewe ni mtu wa kipekee, wewe ni mtu wa tofauti sana. Tena ikiwa uko mbele za Mungu, wewe ni mtu wa maana kuliko kawaida, na mambo yako yako karibu sana. Kwa hiyo haupaswi kukata tamaa wala haupaswi kuogopa. Hata kama umeshavunjika moyo kiasi kwamba umeshakwisha kata tamaa, basi nina neno zuri la kuhusu wewe, la kuinua tena hapo ulipo, la kuinua hapo ambapo umekwama, la kutoa hapo ambapo umetulia, lililokufanya ukazimia moyo, lipo neno ambalo likakusaidia kutoka hapo na kuanza safari yako katika hali ya ushindi, na ukawa mtu mkuu, mtu wa pekee na mtu ambaye hauwezi kuzuilika kwenye maisha yako. Sasa tujifunze na Mungu kwa uchache. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 14, kitabu cha Ayubu sura ya 14. Katika kitabu hichi tunaona kwamba sasa historia yake kwamba ya mtumishi wa Ayubu ni historia ya magumu, ya changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba anakuja tena kushaini, anakuja kupendeza, anakuja kustawi, anakuja kumiliki, anakuja kutawala, anakuja kuwa mtu mkuu, vile ambavyo vipoteaga vinarejeshwa. Lakini sasa ukiachana historia yake yote hiyo, tunaenda kuchukua ka kipande tu kidogo ambacho alikuwa katika mijadala yake, katika mjadala wa yeye, rafiki zake na pia Mungu. Sawa, alikuwa na rafiki zake watatu, lakini pia alikuwepo mwenyewe, lakini pia Mungu amhusika huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka ukajifunza. Ayubu mwenyewe ndo alisema, alizungumza mwenyewe Ayubu. Ayubu yeye ndo alisema. Ukiangalia huo mstari wa 7, achana mstari wa juu huku, tunakuja mstari wa 7. 14:7 anasema hivi: kwani yako matumaini, kwani yako matumaini ya kuwa ukikatwa, yes, kwani yako matumaini ya mti. Sasa hapa kwenye mti weka mwenyewe, jiweke mwenyewe, weka jina lako wewe, yani weka maisha yako wewe, kwamba weka biashara yako, weka kazi yako, weka huduma yako, weka chochote ambacho unakiona kwamba kwako kinaweza kikakatwa kikaharibika, hicho ndio unapaswa au kile ambacho kimekwisha kuharibika, weka hapo kwenye hilo jina au kwenye jina la mti. Hapo kwenye mti wetu wa mti, afu weka kile ambacho ni cha kwako, kitu halisi au maisha yako au afya yako, weka hicho ambacho unatamani kiwe, ambayo naenda kuzungumzia wakati huu. Sasa hivi, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Yaani katika mti yapo matumaini ya kwamba mti ukikatwa basi una matumaini ya kuchipuka tena. Si kama neno hapo, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa, maana kwamba hapa anaongelea kwamba mti haujakatwa bado, mti haujakatwa bado. Sasa ukikatwa, yaani kama hujakatwa tu, wenyewe una matumaini ya kwamba hata nikikatwa leo nitachipuka tena, hata nikianguka leo nitachipuka tena, nitaamka tena, nitasimama tena. Yaani uwe na matumaini kama ya mti ambavyo una matumaini. Yaani tumaini lako linapokuwepo hauzuiliki na chochote. Ndio maana mti wenyewe una matumaini kwamba ukikatwa kuna kuchipuka tena. Yaani hata mwenyewe, iwe ni biashara zimekwisha kuharibika, iwe ni mahusiano yako katika ndoa yako, iwe kwenye elimu yako lamkini ulifeli, iwe kwenye huduma yako lamkini ulianzaga huduma ikafika mahali pa juu sana, mwisho wa siku ajikuta hata huduma inashuka chini, lakini weka tumaini kwamba una uwezo wa kuchipuka tena. Yaani kwamba haujamalizana Mungu na Mungu hajamalizana wewe kwa habari ya hatima yako, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya kazi yako. Yaani usiweke kushindwa kwenye mambo yako.
Amen.
Usiweke kushindwa kwenye chochote ambacho unakifanya, iwe kwenye familia, iwe wazazi wako, iwe watoto wako, iwe mmeo, iwe mkeo. Usiweke matumaini ya kushindwa, ya kwamba haiwezekani kutokea tena, haiwezekani kufanyika tena, haiwezekani. Hapana, inawezekana na inawezekana tena, kwa sababu kwa kuwa yako matumaini katika mti. Yaani mti wenyewe una matumaini kwamba ukikatwa leo, baada ya miezi miwili, miezi mitatu, unakuta umechipuka tena kabisa kabisa, umechipuka tena. Nikwambie kitu kimoja, Hata wewe mwenyewe kama ni mkulima, kama ni mtu ambaye una mti hata hapo nyumbani kwako, najua kwamba una mti. Hata kama hauna mti, najua kwamba kuna majirani zako wana mti, na hata kama majirani zako wana mti, najua kwamba ushakuona mti umekatwa na ukachipuka tena. Hasa matumaini unapaswa kuwa nayo wewe. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini unachopaswa kuamini ya kwamba kuna kuchipuka tena, yaani kuna kusimama tena, yaani vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa, yaani amini ya kwamba kuna kusimama tena, hata kama ikichukua miaka 2, hata kama ukiona uko peke yako, amini ya kwamba utachipuka tena, hata kama umeachika, umeacha, vitu vimepotea, vitu vimefanyika vipi, amini ya kwamba kuna kuchipuka tena katikati ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Yuko Mungu awezaye kutuchipusha tena.
Amen.
Sasa ukiendelea kusoma asa hivi mstari wa 8, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa habari ya mti unatumaini kwa habari ya mizizi iliyokuwepo chini yake. Sisi wanadamu yamkini tu mizizi kama mizizi, lakini usisahau unaweza ukafilisika ukawa hauna chochote kabisa, hauna biashara, umefukuzwa kazini, yamkini hauna mme tena, yamkini hauna mke tena, yamkini watoto hawapo tena, yamkini wazazi hawapo tena. Nikwambie kitu kimoja, Mungu ametupa nafasi ya ajabu sana katika maisha haya. Huwa anatupaga akili ambayo haiwezi kuhamishika popote pale. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akahamisha akili yako isiwaze tena upya, isifikirie upya tena. Kwa hiyo katika namna nyingine tunaweza kusema kwamba mizizi yetu sisi ni fahamu, fikra, mawazo, akili inapokuwepo katika maisha yetu, akili isipoondolewa, unajikuta ni mtu ambaye una uwezo wa kuanza kufanya kitu kingine kipya, una uwezo wa kuanza kutengeneza kitu kipya. Ukiwa na akili ya kufanya vitu, hata kama vitu vikifa mara 100, unaweza kutengeneza hata kingine ikatokea, na kutokea hapo ukajikuta unang'aa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unang'aa mara kwanza. Kwa nasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, kwa maana kwamba wakati mwingine hata akili yako inaweza ikafubaa, yaani ukabaki kama mbumbumu tu, yani huelewi uanzie wapi ushike wapi, umepigwa umepigika, hauelewi uanzie wapi. Lakini nakwambia hivi, kwa sababu iko tu, hata wewe umechakana maisha haya, lakini nikwambie kitu kimoja. Anasema hivi mstari wa 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Yaani ile mizizi ambayo imeshachakaa mchangani, imeshaharibika, akili yako imeharibika, hauoni pa kuanzia ni wapi, hauelewi pa kuanzia ni wapi, lakini kwa sababu msaada wa Mungu, hasa hapo harufu ya mvua, harufu ya maji ya mvua au harufu ya maji, weka tu sasa hapo kwamba ni msaada utokao kwa Mungu. Yaani Mungu kwako awe mvua, akumwagilizie, akunyunyuzie. Ukisoma neno la Mungu kwa habari ya mtumishi wa Mungu Paulo, anawakemea tu. Kuna watu wanasema kwamba mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Yesu. Akaambia kwamba sisi sote tunafanya kazi na Mungu peke yake, na mwenye kumwagilia ni Mungu na mwenye kukuza ni Mungu. Kwa hiyo sasa kama Mungu ndo anayemwagilia na ndo anayekuza, na usahau kwamba Mungu pekee ndiye anayetoaga maji, anamwagiliaga vitu ambavyo wewe huwezi kumwagilia. Shamba lako ile pale huwezi kumwagilia hata siku moja, lakini Mungu anaweza kuyamwagilia mashamba yetu yote katika hii dunia. Kwa hiyo yeye kama yeye akiwepo kama msaada kwenye maisha yako, ndipo ambapo unaweza ukachipuka tena. Kwa hiyo matumaini ya siku ya kuchipuka yapo kwa Mungu. Yaani kuchipuka sisi na kung'aa kwetu sisi inategemeana mahusiano yetu na Mungu yako vipi. Yaani kama mahusiano yetu na Mungu yako vibaya, kuchipuka kwetu hakutatokea kwa mara. Kwa sababu gani? Hatuko katika mfumo wa Mungu. Lakini tukiwa katika mfumo wa Mungu, kwetu kushinda inakuwa ni swala la kawaida. Yaani kushindwa pia haitakuwa ni fungu letu. Kwa hiyo kuchipuka ni lazima. Hata kama nikianguka mara 7, anasema kwamba nitasimama tena. Mwenye haki akianguka hata mara 7 huwa anasimamaga tena. Kwa hiyo hata mwenyewe kuna kusimama tena Kwenye chochote ambacho unaona kwamba kimekwisha kuanguka, kimekwisha kufa, kimekwisha kupotea, kimekwisha kuharibika, kuna kusimama tena. Na katika kuchipuka kwako kwa harufu ya maji tu, anasema hivi, na kutoa matawi kama mche. Hautakuwa tena na duka moja, hautakuwa tena na familia ambayo tena haina furaha, haina amani. Hautakuwa tena katika ofisi ambayo haina faida kwako. Kwa sababu gani? Yuko Mungu ambaye atakufanya kuchipuka na ukawa unazaa zaidi, unaongezeka zaidi. Matawi yako yatakuwa mengi mengi mengi, kama ambavyo mtu unavyochipuka. Ukichipuka, ukifika level ya kwanza kuzaa matunda, unakuta ule mti hata kama uzee matunda, unakuta ule mti una matawi mengi sana, na kila mtu anaweza akapata kivuli katika ule mti. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, katika kuinuka kwako na kuchipuka kwako, kuna wengine watakuja kutulia kwako. Kwa sababu gani? Wewe utakuwa msaada katika maisha yao. Mungu wa mbinguni akubariki sana, kwa sababu naamini kuna kitu ambacho umejifunza tena na kitakusaidia tena, utainuka hapo. Kwa sababu gani? Hatutaki ushinde, hatutaki ukate tamaa, sitaki ushinde, sitaki ukate tamaa, sitaki uone kwamba maisha yameshafika mwisho. Hapana, bado Mungu anatuwazia mema kuliko kawaida. Katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, najua mawazo unayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wasia mabaya. Katika kitabu cha Ayubu 42 mstari, katika kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza na pili, Ayubu 42 mstari wa kwanza na pili, tunaambiwa kwamba Ayubu akamjibu Bwana akasema kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na wala hapana aweze kuyazuilia makusudi yako. Kwa hiyo makusudi ya Mungu maisha yako hayawezi kuzuilika, kwa sababu umekusudia kuchipuka tena. Hakuna atakayezuia we kuchipuka, hakuna atakayezuia we kustawi tena, hakuna atakayeweza kuzuia we kuinuka na kuangaza, kama ambavyo Isaya ile sura ya 60 mstari wa kwanza anasema inuka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia na utukufu wa Bwana umepata kuzukia. Kwa hiyo utaamka na kuangaza kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo jitie nguvu, mtu wa Mungu, jipe moyo usio kwa kawaida, alafu anza kuona vile ambavyo Mungu anakuwazia, anza kuona kama Mungu anavyoona, ili au maisha yako yaweze kubadilika. Na kuombea kwa jina la Yesu, katika uweza wake na katika nguvu zake, hapo ambapo ulikwisha kuanguka, hapo ambapo hauoni tumaini tena, ukaanze kuona tumaini kwanza sasa hivi, ukaanze kuona kuinuka kwanza sasa hivi, ukaanze kuona faraja na amani katika mwako kwanza sasa hivi, ukaone kustawi kwenye kila eneo, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kila chochote ambacho utakigusa kilichokuwa kimekufa kikaanze kumea na kuongezeka na kuzidi kwa jina la Yesu. Kusiwepo na kupungukiwa kuishiwa, bali matawi yako yakaongezeke, matawi yako yakaonekane na watu wakapate msaada kupita wewe, na wewe ukapate kuwa mtu wa kutoa msaada katikati ya maisha yao. Kwa jina la Yesu aliye hai, usishindwe na hautashindwa, kwa sababu sisi tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amani iwe kwako na baraka za Bwana wetu Yesu Kristo ziwe upande wako, za roho na za mwilini ziwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu, amen.